The Globe Documentary.
Ifahamu ndege ya Pan American iliyotokomea angani na kupotea kabisa, na baadaye baada ya miaka 37 kuonekana na abiria wake wote wakiwa hai. Ni tarehe 22 Julai mwaka 1955. Ndege ya aina ya Pan American iling'oa nanga kutoka New York kuelekea mjini Miami ikiwa wafanyikazi wanne na abiria 57. Lakini cha ajabu sana, katikati ya safari ndege hiyo iliweza kupoteza mawasiliano na haikuwahi kuonekana tena tangu hapo, wala haikuweza kufika Miami kama ilivyokuwa safari yake. Na hakuna aliyejua ilikuwaje hadi ndege hiyo ikapoteza mawasiliano na haikuwahi kuonekana tena hadi miaka 37 mbele ndiyo ndege hiyo ikatua nchini Venezuela, katika mji wa Caracas mnamo tarehe 21 Mei mwaka 1992. Kutua kwa ndege hiyo kulikuwa kwa kushtuza sana, maana hata rada za mji wa Caracas hazikuiona kabisa kitu kilichofanya. Coworkers of Control akihoji imekuwaje ndege hiyo haikuonekana kwenye mitambo yao. Mfanyikazi mmoja kwa jina la Juan de la Conte, ambaye ndiye aliyeshuhudia vizuri tukio hilo, akamuuliza pilot wa ndege ile ya Pan American Flight nambari 914, vipi wewe, mbona umetua hapa? Akiwa na maana labda rubani alikosea kiwanja cha kutua na ndege hii ni ipi, inatokea wapi na ilikuwa inaelekea wapi hasa, wakidhani imetua kwa dharura. Hata hivyo sio wao tu, maana hata pilot wa Pan American pia alishangaa baada ya kuona watu wa hapo sio Wamarekani. Kama alivyozoea na maswali walivyomuuliza ni kama kweli alitua uwanja ambao si sahihi. Ikabidi aulize, kwani tuko wapi hapa na ni nini kimetokea? Wakamwambia hapa ni Caracas, Venezuela, na leo ni tarehe 21 Mei mwaka 1992. Pilot akabaki mdomo wazi akisema, Mungu wangu, hii ndege ilipaswa kutua mjini Miami muda wa saa 9:55 tarehe 22 Julai mwaka 1955. Kusikia hivyo, Kante na wafanyikazi wengine wa shirika la Caracas Airport walishangaa, na kweli baada ya kuangalia taarifa za abiria wale kupitia karatasi kadhaa walizopewa na pilot huyo, walishangaa sana baada ya kukuta ni kweli. Taarifa zinasema tarehe 22 Julai mwaka 1955 na taarifa za hiyo ndege kupotea walipofuatilia kwa kina wakithibitisha kweli ni yenyewe, maana hata abiria waliokuwa ndio wale wale na wako vile vile. Hakuna hata mmoja ambaye amezeeka kutokana na picha zao ambazo waliziona baada ya kupotea na ndege hiyo mwaka 1955. Basi Kande alimwambia pilot kuwa ameagiza watu wanakuja ambao watawasaidia kwa ajili ya kuwapa makazi kwa muda ili waone namna ya kuwasaidia, ikiwa ni pamoja na kutoa taarifa hizo nchini Marekani. Lakini pilot hakukubaliana nao. Aliona kama wanamzingua, ikabidi awaambie abiria wake warudi kwenye ndege kumalizia safari yao, maana walipotua sio walipokuwa wanatakiwa kutua. Na kwa vile vile abiria walikuwa wanatakiwa kwenda Miami, wakafanya shughuli zao na kwa mawazo yao walijua ni siku hiyo hiyo, basi wakarudi ndani ya ndege, msaada ukiwa njiani unakuja. Pilot akaiwasha ndege na kuipasha muda ule ule na kupotelea angani, na tangu siku hiyo tarehe 21 Mei mwaka 1992 ndege hiyo haikuonekana tena mpaka leo hii, na hakuna anayejua walivyopaa tena, lini kilitokea na walienda wapi, ikiwa na wafanyikazi wote wale wale wakiwa na afya poa kabisa. Hadi muda huu tena Pan American nambari 914 haijai onekana tena, labda itakuja rudi tena. Je, tutegemee Malaysia Airline nayo itakuja kurudi siku za usoni?
The Globe Documentary.